Jina naitwa Omar Al Omar, nikiwa kama kamishna wa Shehia Tumbe Mashariki. Nilipata taarifa hapa na jamii kwamba kuna mashua inaingia kutoka Tanga ikiwa na ndani yake kwa mna ng'ombe watano na mbuzi 28. Mimi kama kiongozi wa shehia nikafika katika eneo hili kujiridhisha. Nikasubiria mpaka mashua wakati inaingia, nikajiridhisha wakati mashua inateremka, nikawasiliana na maafisa wa wilaya mbalimbali ili kutoa taarifa. Lakini baada ya kufika hapa, jambo la kwanza nililofanya mimi ni kumuita nahodha na nikataka kibali ambacho kwamba kimeruhusu kusafirisha wanyama. Baada ya kuangalia kibali chake ni kwamba hakiko sawa sawa. Pamoja kimeandikwa mbuzi 20, wakati hapa kuna mbuzi 28. Lakini pia nacho cha ng'ombe nacho hakiko sawa sawa. Kimeandikwa tu ng'ombe lakini hakutajwa idadi. Kwa hiyo sisi tulivyoona hapa sasa hivi ni kuwasiliana na idara ya mifugo ya wilaya ili kwa ajili ya kuchukua hatua zaidi. Toa wito kwa wanajamii, hasa wakazi wa eneo la bahari hii ya Tumbe, kwamba bandari hii watu wengi sana manahodha wengi wanaitumia kwa ajili ya kuingiza mizigo. Tuseme kwamba bandari hii ya Tumbe haiko rasmi kushusha mzigo wa aina yoyote. Bandari ambayo kwamba iko rasmi kwa Pemba iko Wete mkoani. Kwa hiyo jamii utakapoona chombo chochote kimeingia, hata hiyo usiku wa manane, watupe taarifa sisi kama masheha ili tuweze kuchukua hatua.
Jina naitwa Rashidi Haji Hamisi. Nimekuja na ng'ombe wale pale kutoka Tanga. Jina jua naitwa vipi? Naitwa vipi Bijine? Bijine gani? Bijine Al Muhammad ndio mwenye mali ile pale. Ng'ombe watano na mbuzi 28.
Na kwa nini tukashusha kwenye bandari hii wakati imewekwa eneo maalum la kushushia hii mifugo?
Ndio sasa, lakini sisi tumekosea, lakini wao wenyewe ndio walotaka kwamba tuje tuwateremshie. Si huyo Bijine.
Mwenyewe nani? Yuko wapi? Mpigie simu aje.
Yeye ni mbovu, anaumwa na maziwa.
Mimi jina langu ni Sheikh Nasr Tum, ni afisa mifugo wilaya hii ya Micheweni kaimu, na nimepata taarifa kwamba wameshushwa wanyama ambao kwa ni mbuzi na ng'ombe ambao kwa si eneo ambalo tunaruhusu sisi kushusha. Kwa kawaida sisi tunapofika eneo kama hili kuwa tunashikilia wanyama baadaye na kujiridhisha kama wana vibali vinavyotakiwa au hawana. Na tulipokutia ni kwamba vibali walivyonavyo sivyo vibali ambavyo kwamba vinaruhusu kusafirisha wanyama, kwa sababu sisi hapa kama mtu anataka kuchukua wanyama kwenda kuchukua wanyama nje kuleta hapa, na maana kwanza anawasiliana na ofisi yetu pale idarani, anapewa kibali. Kula nako kwenda nunua, kuna maelezo yetu anatakiwa yule ashirikiane na daktari. Kwa wale wanyama kabla ya kuletwa huku wanatakiwa wapate chanjo za magonjwa fulani ambayo kuwa yanaweza kutukinga sisi huku kuja kutuambukiza. Lakini kibali cha hapa hawana, na chakule pia hawana cha daktari, wana vibali vya kununulia tu vya kuwa kitongoji wa kata. Kwa maana hiyo sisi wakifika hapa lazima wanyama kwanza tuwashikilie, aidha tuwapeleke kwenye karantini badala ya kushakabidhi polisi. Hatimaye ndio hatua nyingine za kupigisha faini zitaendelea. Kwa maana hayo hawa wanyama hawana kibali hata kimoja cha kuingia. Kwa wenye vyombo nao wanatakiwa kwanza wajue hizi taratibu za kusafirisha mizigo kama hii. Kwanza wanatakiwa kwanza wale wanaopewa ile mizigo iwe na vibali husika. Kama havina vibali husika basi wasikubali kupokea mizigo kama hiyo. Na inaonekana hapa huyu hata huyu anayekwenda chukua ile mizigo bado hana uelewa kwamba anatakiwa afanye nini. Kwa sababu yeye au amenidanganya, kwa sababu yeye amemwambia vibali vyote vipo. Kwa hata wale tulipowahoji hapa walisema vibali vyote vipo, lakini tukiangalia vibali havipo hata kimoja. Tunawashauri wananchi ambao kuwa wako karibu na bahari, wakikuta mizigo kama hii watu warifu, kwa sababu maeneo kama haya hayaruhusiwi kushusha mizigo kama hii. Kuna bandari maalum tuliitenga kwa ajili ya kushusha hiyo mizigo kama hii ya mifugo na wanyama, ili kwamba wao katika eneo hili hao wanyama wanaoshuka kwenye eneo hili, wanyama wao wanaweza akaathirika hapa kwa maradhi ambayo kwamba yapo nje ya kisiwa chetu. Kwa hiyo wao wenyewe nao Wasamaria wema kuweza kutoa taarifa kama hizi ya matokeo kama haya yanapokuja.
Mimi nilikuwa ni washauri tu manahodha na wengine, we kama unavyosema hujui kwamba labda bandari hii ndo inashushwa hii mifugo, lakini serikali inaweka maeneo yake maalumu kwa ajili ya kushusha hii mifugo,
Mjomba, kwani simu yako haina salio?
kwa sababu tunaona kwamba mifugo itakapotoka kutoka eneo moja kuletwa ndani ya maeneo yetu, hatuwezi tukajua kwamba yanaweza akawa yana maradhi yale ama wanaweza wakawa salama, lakini kuna eneo maalumu ambao wanatakiwa hawa washuke, na wakishuka watu wa mifugo, maafisa wanajua taratibu wanawaweka pale kwa muda gani kabla ya kuwaingiza kwenye maeneo yetu. Au jamani, mnataka muathirike na maradhi eh? Ni kuna kipindi waliingizwa mbuzi Mbuzi wengi walipata maradhi na wakafa kwa mtindo huu huu tu wa kuingiza mifugo kwa hizi bandari ambazo sio rasmi. Mimi niwaambie tu jamani, tufuateni taratibu. Usione labda wewe unaonewa, haonewi mtu. Serikali haina lengo la kumwonea mtu yoyote, lakini tufuate sheria na taratibu za nchi zilizowekwa. Tumeelewana hivyo? Kwa hiyo ina maana wale wahusika wote mimi nitaomba kwanza wafuate hizi taratibu, wajue kwamba wameingia wakiwa na vielelezo kamili na wasikimbie kodi, kwa sababu kupita hizi bandari ambazo si rasmi, mtu anakimbia kodi tu, anaona vile leo ni Jumamosi nashusha kwenye bandari hii ya Tumbe ambayo si rasmi, basi itakuwa kwangu mimi ni rahisi, lakini si rahisi kihivyo, kwa sababu jamii imeamka sasa hivi. Unatoka Tanga kule, taarifa ziko Tumbe, kama kuna chombo kitashuka Tumbe. Kwa hiyo jamani, tusivuke zile sheria zilizowekwa tukazipa mgongo. Kwa ufupi, tufuate taratibu, lakini na maafisa husika basi angalieni sheria zenu zinasemaje, ili tuweze kuangalia hii mifugo ambayo imeingia kwamba.